You have to take away the stone. Lazima uliondoe jiwe hili la ulegevu, lax curse, laana ya ulegevu ambaye imezuia watu wengi kukua na kuongezeka. Na mpaka utakapoanza kuingia kwenye spirit ya bidii, yani kujiingiza kwenye wingu la bidii, ndipo utakapoangalia na utawaona wanadamu wengine kama Samsoni alivyosema, ukinyoa nywele zangu nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Yaani kuna wanadamu ambao you can see the weakness kwenye maisha yao. Hutaweza kuona weakness mpaka utakapoanza kuingia kwenye wingu la bidii. Na kuingia kwenye bidii ni maisha mengine, maisha mengine kabisa, ni maisha mengine. Na utaanza kuona maana ya maisha yako, impact yako utakapoamua kuingia kwenye bidii system au kwenye mfumo wa bidii. Unaweza ukawa unaomba lakini hauombi kwa bidii. Na Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa bidii. Inawezekana unatoa sadaka lakini si katika bidii. Inawezekana pia unahubiri lakini si katika bidii. Inawezekana pia ni mtumishi, unatumika, unafanya biashara lakini si katika bidii hata kidogo. Kwa sababu Biblia inasema mwenye bidii mtafute, utamkuta mbele za wakuu, utamkuta mahali pa kawaida. Kwa hiyo kama uko mahali pa kawaida, I'm very sorry, excuse me, sijakutukana asubuhi ya leo, lakini wewe ni mwanadamu wa kawaida. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi.